Katika wazo ambalo mpaka sasa hivi tunajiuliza kwa ukubwa sana, yani mpaka inafikia hatua, yani kiongozi wa chama Chadema anafikiria kuweza kuwaita kikosi kazi cha Scotland Yard, yani manake tumefikia katika wakati mbaya wa chuki na wa kuendelea kuichafua serikali ya Tanzania. Yani hizi information data ambazo zinakuwa zinasambaa kwa kasi sana kuhusiana na taifa la Tanzania kuweza kufikia katika hatua ya kutokuwa na maelewano baina ya hivi vyama vikubwa ndani ya chama Chadema na chama cha CCM huwa inaharibu CV ya nchi, lakini pia inatengeneza michafuko ambayo muda wote na saa yote inaweza ikatokea. Yani kwa akili ya mbali, jicho la mbali, lakini pia kwa fikra za mbali, yani haikupaswa iweze kufikia katika hatima kama hiyo, kwa sababu unapowaita kikosi kazi ambacho kinatokea katika nchi husika, yani nchi kama Uingereza, manake pia inaleta uchochezi kuweza kuona baina kabisa kwamba kuna ugomvi ama kuna vita baina ya vyama viwili. Ndio maana pia inafikia hatua wanafikia katika hatua ambazo labda za kutekana ama za kuuana. Kwa hiyo kwa kuweka ama kuita kikosi kazi cha Scotland Yard katika taifa la Tanzania, sidhani kama inaweza ikawa ni sahihi sana, lakini zaidi zaidi inazidi kuleta uchochezi baina ya nchi zile mama, nchi kubwa ambazo zinaona kabisa kwamba ni kweli kuna ugomvi, lakini pia kuna hatima mbaya ya kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na yote kwa yote, nafikiri hakuna ubaya wala sidhani kama ni sahihi kabisa kwa hivi vyama viwili kuweza kufikia katika hatua kama hii ya kuweza kuleteana hata vikosi kazi vya kuweza kuwafanyia upelelezi katika nchi yetu husika. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.